Bana, kuelekea mechi ya Tanzania Prisons na Dar es Salaam Young Africans hii leo majira ya saa 2:30 usiku katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mechi ambayo ilipangwa mwanzoni ichezwe pale Mbeya, lakini kutokana na kufungiwa kwa uwanja wa Sokoine, mechi hiyo ilipelekwa pale Dodoma ambapo itaenda kuchezwa leo majira ya saa 2:30. Sasa yameibuka mengi na jana usiku inadaiwa ya kwamba kuna kundi la watu ambao walikamatwa ama walifukuzwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma mara baada ya kukutwa wanataka kufanya matendo ya kishirikina ama vitendo ambavyo vilikuwa vinaashiria dalili za kishirikina. Kwa hiyo kundi kubwa la watu likakimbizwa na Global TV. Tumeona sio vibaya tuwasiliane na moja kati ya shabiki ambaye alikuwa anahusika katika harakati hizo za kuwakimbiza wale watu ambao walikuwa wanadaiwa kufanya matendo ya kishirikina katika huo uwanja, na alifunguka haya, tuweze kumsikia tuone kipi ambacho kilijiri jana usiku katika uwanja wa Jamhuri Dodoma kabla ama kuelekea mechi ya hii leo Young Africans akialikwa na Tanzania Prisons wa jela jela.
Vya kawaida. Ndio maana nasema sasa sijui kama waliwakamata au hawajawakamata, hiyo ndio sijajua. Lakini vitu hivyo vya kukimbizana, kugonga nazo njia panda, hivyo vitu vya kawaida huwa vipo tu.
Sasa kwenye hiyo kukimbizana hiyo jana ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
So, ndio maana nakwambia, yani vitu kama hivyo kwenye mipira yetu ni vya kawaida, watu kutaka kugonga nazi njia panda au kuja kuchimbia vitu uwanjani, hivyo kawaida.
Kwani
Kwa hiyo wakifukuzwa, kama wamefukuzwa, hawajafukuzwa, wamekamatwa, hawajakamatwa, hiyo ndio sijui.
mliwakuta wakiwa wanafanyaje? Labda tuweze kujua walichokuwa wanafanya.
Yani mtu ukiwa unaonekana huko maeneo ya uwanjani, alafu labda usiku, wewe unatafuta nini? Unatafuta nini usiku uwanjani? Kwa hiyo watu walifukuzwa tu usiku uwanjani, wengi na walinzi walikuwepo. Kwa mtu unafukuzwa uwanjani usiku unatafuta nini? Sasa sijui walikuwa ni watu. Kwa hiyo mtu yote akipita pale anafukuzwa, ili unaingia uwanjani wakati mechi haichezwi usiku.
Hawakuvalia jezi,
Sasa unataka kuingia uwanjani kutafuta nini?
kwamba waliingia usiku huo wakawa wanataka kufanya mambo usiku.
Uwanjani hawakuingia, hawakuingia uwanjani, hawakuingia.
Alikuwa amebeba nini? Labda kuna vitu ambavyo viashiria vilionekana sio kawaida.
Bwana, mimi nimeona wamekimbia, sijajua kama wamebeba nini wasijui. Baada ya kwa watu wamekimbia, sasa tutahoja vipi kama wamebeba nini? Kwa watu jui wamebeba nini? Wamekimbia huko mafichoni, watu jui.
Na walikuwa idadi ya watu wangapi?
Bana, yani ni wengi lakini hawajulikani. Yani uwezekana zaidi ya watatu, watu wanaweza kuwa watano, wanaweza kuwa sita, wanajuana wenyewe. Lakini hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, hamna cha kushangaza.
Okay, so kama walikutwa wanachimba chimba maeneo uwanjani na kama inavyoripotiwa
Uwanjani hawakuingia, yaingia uwanjani, hawajaingia.
hawakubeba labda viashiria vya kishirikina, mambo kama hayo.
Hilo sasa sijui waliowafukuza kwa karibu ndio watajua huko mbele kama waliwakamata waliwakuta navyo sawa, au wakawakuta sijui kama waliwashika au hawajawashika, hiyo ndio sijui.
Na wanasema walikuwa wanawafukuza kwa minajili gani?
Sasa unataka kuingia uwanjani kufanya nini usiku? Na wewe uhusiki, unaingia ufanye
Na hawakufanikiwa kuingia, lakini kwa wanavyosema labda wale watu ambao walikuwa wanawafukuza walikuwa wanasema ni watu wa namna gani, labda mashabiki wa Prison au wa Yanga.
Kwa hiyo la hawajaingia. Mimi sikumalizia bwana, mimi nikaendelea na shughuli zangu, sikulifuatilia zaidi hapo. Mimi nikaendelea na shughuli zangu, sikuendelea kuwafuatilia tena zaidi hapo.
Aliyekuambia alikuwa ni nani ili labda tupate taarifa zaidi?
Bwana, mimi naendelea na shughuli zangu hapa hapa, naandaa mechi, tunajiandaa na mechi. Kwa hiyo unaona kama vile una kidogo unaniingilia kwenye maandalizi yangu.
Okay, oh, sema ni msemaji wa mashabiki bila shaka.
Naomba nimalizie kazi zangu bwana, kama piga piga baadaye.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.